Barabara hoye!
Barabara hoye!
Ni mbaya si mbaya?
Ni mbaya.
Hii Kasongo najua alikuwa mtu yangu zamani. Hata saa ingine mimi namuonea huruma.
Wewe nani, wachana na mimi.
Jina yangu ni Ole Kasi.
Nyinyi mnaona ile ujinga iko hii dunia?
Ole Kasi apewe asipewe, hiki chama ndio itaunda serikali mwaka ujao.
Wewe Riggy G, kama ulishindwa kukomanya wabunge 347, utaweza mamilioni 50 ya Wakenya?
Na unajua hii siasa hawa wananchi kitu saa zingine hawajui. Tunapigana hapa na sisi tukitoka hawa viongozi tutaenda pamoja kukula.
Mheshimiwa Osoro, hakuna siku tutakula na wewe.
Ile yangu itabaki tu moja, itakuwa tu two term.
Harambee! Harambee! Osoro, umesikia?
Kusema tu aende nyumbani haiwezekani.
Hamutatutisha bwana.
Sifuna, ongea hapa hakuna. Nilikuwa naambiwa ati iko goons. Hapa hakuna goons.
Hamutatutisha na kitu yoyote.
Tutakanyaga mtu mpaka akufe.
Na mimi nikikupata huko nje, hata kama mnasema napenda kupeana pesa, nitapeana tena leo, mimi sijali.
Pesa ya matanga hapana tangaza, upelekee familia nyumbani.
Si yenu nyinyi, ngoja matanga ya kwenu.
Na nyinyi hamna focus bana. You need to talk less and work more.
She thinks she can also order us around. You cannot.
Si kila saa unakuja mbele yetu unasema huu nitakutisha, wewe nitakumaliza.
You cannot keep us back. Baba said this. Baba did not say this. Where is that Baba now to give us the evidence whether he said or he did not say?
The National Treasury is not a political office. It's not a platform for you to abuse us and talk to us however you want.
Baba is no more. This is post-Raila era. We must be candid, we must be forthright, and we must chart our way forward.
Baba akiondoka, alafu ukute mzee fulani anatoka kwa nyumba ya mama yako. Sasa wacha maswali. Huyo sasa ni baba yako.
Mimi ndio niko na register ya marafiki wa Raila Odinga.
You cannot just talk against the party policy and you still expect to hold high office in the same party. You cannot.
Nikiwa Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM.
You think Oburu is old? You think Oburu is weak? I can assure you I am not weak.
Kumbe kuna simba zingine zikinyeshewa zinakuwa paka.
ODM power!
William Ruto must go.
That Ruto must go. So if Ruto goes, so what? If Ruto goes, so what?
Tumekubaliana tutapigia William Ruto 2 terms, onyesheni kwa mkono namna hii.
The only two term I know, tutamlazimisha. Uliambiwa kazi ni kazi, na hata hujapewa kazi mpaka sasa.
Barabara hakuna.
Hiyo barabara saa hii inaendelea kama risasi, my friends.
Mimi mwenyewe natamani kiti ya urais. Omongina hawajakalia hiyo kiti.
Hey, hiyo safari ya basi kwenda Singapore itakuwa mrefu.
Mujue kwamba tutawaunga 2027, lakini hapo mbele lazima mutuunge na sisi.
Na kama William Samoei Ruto ametunyooshea mkono, apewe.
Aha.
Wewe tunakupeleka nyumbani hivi karibuni.
Atembee.
Kulingana na katiba, wewe huwezi gombea kiti cha urais kwa sababu ulifukuzwa na bunge.
Nani amekuambia?
Sasa utaunda serikali gani?
Nani alikuambia? Katiba gani umesoma? Article 99. As long as you have not exhausted the mechanisms, the remedies available in law. I'm just saying the law.
Mheshimiwa, the other day, The other day, Chief Justice alisema impeached is impeached. You cannot do anything.
Alisemea wapi? Don't read, unajua nyinyi kuna vitu naandikwa kila siku. Mimi naonanga watu wamesema Riggy G amesema hii, goja video. Ulimuona kwa video akisema nini? The Chief Justice cannot pronounce herself outside the court. Judges pronounce themselves in a court of law when they have a matter before them.
Kwa hivyo mheshimiwa unasema you'll be a presidential candidate come next year.
Nimesema nitakuwa kwa debe. I've said so.
Next year.
Yes, next year.
Yes. Yeah. Now, Mheshimiwa,
Na kuomba kura yako.
Osoro, ukituambia stadium zile zinajengwa, Tunakuambia wale vijana wa Gen Z ambao waliabductiwa na mpaka leo hatujui wako wapi. Ukihesabu hiyo pesa yako ambayo unasema unakuja kugawa hawa wananchi, tunahesabu pesa ambazo William Ruto ameiba. Kwa hivyo hamutatutisha bwana.
Na tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Mbona nimeona Osoro hapa? Osoro kwani ni mheshimiwa ama si mheshimiwa? Ameshindwa kupanda hapa.
Kuna wakati
Mbona ameshindwa kupanda hapa?
Anakuja.
Ameshindwa hajashindwa? Watu wa Kisii one term si one term.
Wow. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Kisii mambo si rahisi hapa.
It is better to die of debt than to die of poverty, because you are dying anyway.
Because Richard, as you hear him called Omoima, wacha niseme tu, Omoima, I've seen you have got so many kids around here. Omoima, wako na wamama pia. Lakini mwenye ulianza nayo life when I was a young girl in Asumbi and you were in Kisii Boys, those days was yours truly Ruth Odinga.